Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu na watumishi wa Mungu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kutupa tena neema mpya leo ya kuweza kushirikiana nanyi ujumbe ambao Mungu amekuwa akisema sana ndani yetu ili kuweza kuwafikia watoto wake. Kabla hatujafika katika ujumbe ambao Mungu amedhamiria tuweze kuupata, ninaomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tuna kila sababu ya kukushukuru na kuliinua jina lako lililo takatifu sana. Sante kwa ajili ya tarehe ya leo ambayo Bwana imeandikwa katika vitabu vyako mbinguni. Asante kwa ajili ya ujumbe huu ambao umeuachilia, ambao Bwana unataka umguse mtu na mtu mahali walipo. Tunakusihi Mungu ukatupe msaada wa kuweza kuelewa neno hili ambalo umelileta kwetu, lakini zaidi ya yote Bwana, ninaomba ukanitumie kama chombo tu. Roho Mtakatifu akashike kinywa changu ili niweze kunena sawasawa na kusudio lako. Tunakaribisha uwepo wako mahali hapa Bwana, utende sawasawa na lile ambalo Bwana umelidhamiria. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Karibuni watoto wa Mungu. Mara nyingi kila tunapofikia mwisho wa mwaka, Mungu huwa anasema nasi kuhusu majira tunayoingia mapya ya mwaka mwingine. Na mara nyingi huwa anatueleza ni namna gani ya kuingia katika majira mapya, what are the expectations, ni kitu gani anataka tufanye, ni namna gani anataka tusimame. Na ninamshukuru Mungu kwa neema yake nyingi ambayo pamoja na madhaifu yetu kama wanadamu, lakini ameweza kusema nasi na kile ambacho anataka tukifanye na jinsi gani tunavyotakiwa kuingia 2025. Haya ni majira ya mwisho wa mwaka, watoto wa Mungu, Disemba ya 2024. Mungu alikuwa ananiambia na kusema sana katika kundi lote la wana wa urejesho kwa ujumla, ni namna gani tunafunga malango ya 2024 na ni namna gani malango ya 20 na 25 yanavyofunguliwa. Na alipokuwa anazungumza kuhusiana na malango, kuna vitu ambavyo alivileta katika attention yetu. Mungu anaongelea kuhusu kuingia malango mapya, lakini malango haya mapya tunayoyaingia watoto wa Mungu, tunaingia tukiwa tumevaa mavazi ya namna gani? Kwa hiyo Mungu alitaka tuzungumzie swala la mavazi. Tunavaaje kuingia malango mapya? Na kama tunavyojua watoto wa Mungu, mavazi katika ulimwengu wa roho yanaashiria vitu vingi. Mavazi yanaashiria moyo wa mwanadamu. Mavazi yanaashiria heshima ya mtu. Mavazi yanaashiria huyu mtu ni mtu wa aina gani. Mavazi wakati mwingine yanaweza yakawa yanaashiria mamlaka ambayo mtu ameibeba, nafasi ambayo mtu anayo, aina ya maisha ambayo mtu anaishi. Kwa hiyo mavazi tunayoyavaa, mavazi ambayo tunategemea kuvuka nayo kwenda mwaka 2025 ni mavazi ya aina gani? Nikapelekwa katika kitabu cha Marko mlango wa 10 mstari wa 46 mpaka mstari wa 52, ambapo ukisoma mlango huu utaona tunaambiwa habari za Bartimayo, yule ambaye alikuwa kipofu, yeye ambaye aliposikia sauti ya Yesu alipokuwa katika makutano, alipiga kelele na kuita, Yesu Mnazareti, naomba unihurumie. Bartimayo alikuwa amevaa mavazi, lakini ukisoma mstari wa 50 wa mlango huu wa Marko 10 utaona Bartimayo alivyoambiwa, Yesu alivyosema muiteni mtu huyu aje, Bartimayo alivua lile vazi alilokuwa nalo. Ukiangalia katika ulimwengu wa roho na kujiuliza kwa nini tunaonyeshwa ishara ya Bartimayo kuvua vazi, ni kwa sababu kuna vitu ambavyo ilibidi lazima aviache ili kumfuata Yesu, kwa sababu alikuwa anataka kupokea uponyaji wa kuona. Kumbuka Bartimayo alikuwa kipofu, Bartimayo alikuwa haoni, lakini ili aweze kuona kuna mavazi ambayo Alitakiwa ayavue. Alikuwa anaingia majira mapya, majira ya kuona tena, majira ya kuondolewa upofu. Yumkini alikuwa anaona lakini haoni sawasawa. Ikanifanya nikatafakari, mtoto wa Mungu, sisi kama watoto wa Mungu tunapovuka kuingia 2025, kuna vitu gani ambavyo 2024 tumeshindwa kuviona sawasawa? Ni mavazi gani ambayo tumevaa yametuletea upofu? Na Mungu anatuita, anasema anataka tuingie mwaka mpya, majira mapya na mavazi yaliyo safi. Lakini pia ukiendelea kusoma, ukiangalia kitabu cha Zekaria mlango wa 3 kuanzia mstari wa 4 mpaka mstari wa 7, mtoto wa Mungu, utaona tunaelezwa namna ambavyo kuhani mkuu Yoshua ambavyo alikuwa anaitwa, malaika alisimama na upande mmoja alikuwa amesimama na malaika, upande wa pili shetani alikuwa amesimama kumshtaki. Neno la Mungu linatuambia nini? Kwamba kuhani mkuu huyu Yoshua alikuwa amevaa mavazi machafu. Malaika alisema nini? Mvueni hayo mavazi kuhani mkuu, avalishwe mavazi mengine masafi, kwa sababu yumkini mashtaka ambayo alikuwa anayapata kutoka kwa upande wa shetani yalikuwa yanatolewa kwa sababu ya mavazi yaliyokuwa ameyavaa. Mavazi haya yumkini yalikuwa yanaashiria moyo wa kuhani huyu mkuu. Mavazi haya yumkini yalikuwa yanaashiria tabia za kuhani huyu ambazo alikuwa nazo, ambazo alikuwa akiangaliwa mbele za Mungu hastahili, akisogea mbele ya kiti cha enzi hastahili. Na neno la Mungu linatuambia mshtaki wetu kila wakati anapeleka mashtaka mbele za Mungu. Lakini pia mtoto wa Mungu, ukienda ukaangalia kitabu cha Ayubu, tunaambiwa kwamba shetani alikuwa akitembea tembea huku na huko. Mungu alipomuuliza umetoka wapi, anasema nilikuwa nikitembea huko na huko ulimwenguni. Mungu akamwambia umemwona mtumishi wangu Ayubu. Ilikuwa nini? Shetani alipeleka mashtaka akasema Ayubu anakutumikia, Ayubu yuko sawa na wewe, Ayubu anaenenda sawasawa na maagizo unayompa, kwa sababu tu umemwekea ulinzi, kwa sababu tu kuna vitu ambavyo Ayubu anavifanya na kwa sababu tu umemfunika kwa ulinzi wako. Kwa hiyo Mungu anatusemesha nini watoto wa Mungu kutokana na haya ambayo yanatokea, mashtaka ambayo shetani anayaleta kutokana na mavazi tuliyoyavaa? Mungu anatamani tunapokuwa tunaingia majira mapya ya 2025, tumevaa mavazi ya aina gani? Yule mtoto ambaye aliamua akamwambia baba yake ampe urithi wote, akaenda akatapanya urithi wake, akaenda akala kwa kasaza urithi aliopewa kwa anasa, akafanya mengi ambayo yalikuwa ni machafu mbele ya macho ya Bwana. Lakini tunaona nini watoto wa Mungu? Tunachokiona ni kwamba ilifika hatua vyote alivyopewa vikapotea, mavazi yake yalichafuka, mavazi yake yalikuwa yamechanika. Maana yake ni kwamba hata ile neema ambayo ilikuwa ndani yake, zile baraka ambazo Mungu alikuwa ameziachilia juu yake, zote zilikuwa zimepotea. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna alivyokuwa ametembea na ilikuwa kinyume na vile ambavyo Mungu alitegemea atembee, vile ambavyo baba yake alitegemea atembee. Lakini tunaambiwa alivyoona kwamba anakula pamoja na nguruwe, akaona ni bora nirudi nikawe mtumishi kwenye nyumba ya baba yangu. Alirudi akiwa ana mavazi machafu, lakini tunachoambiwa ni nini? Tunaambiwa kwamba baba yake alipomuona akiwa mbali, yule prodigal son alimkimbilia, akamvalisha vazi jipya, akavalishwa vazi la heshima, akavalishwa vazi la kuonyeshwa kwamba yeye ni mtawala na mmiliki, akavalishwa vazi ambalo lilimfanya tena arudi kuwa mtoto wa baba yake. Ni mavazi gani tunayoyavaa kuingia 2025? Majira haya, mtoto wa Mungu, lazima tuelewe kwamba Mungu anapozungumza na sisi kuhusiana na mavazi, anatuambia pia mavazi ni kitu ambacho hakivaliwi tu. Tunapovaa mavazi, watoto wa Mungu, tuelewe kwamba tunavaa mavazi pia kulingana na majira yaliyopo. Huwezi kwenda msibani umevaa swimming costume.
Huwezi kwenda kanisani umevaa nguo ambazo hazikusitiri. Kwa hiyo tunapoambiwa kuhusiana na mavazi, ni aspect ambayo pia lazima tuelewe kwamba mavazi yanaendeana na majira tuliyomo. Majira haya ni end of the year. Tuko katika majira ya mwezi wa 12, watoto wa Mungu. Wengi katika majira haya yumkini wanachoangalia ni kuenjoy maisha. Yumkini wanachoangalia ni kujipongeza kwa sababu wamekaa salama kuanzia mwanzo wa mwaka Januari mpaka Disemba. Lakini yumkini sisi tunadhani ni majira ya starehe. Yumkini tunadhani ni majira ya kuenjoy maisha, kwenda kutembea, kuzunguka hapa na pale. Na elewa mtoto wa Mungu, sisemi kwamba ni vibaya, lakini je, tumejiandaaje katika ulimwengu wa roho kuingia majira ya 2025? Je, tunapoenda majira ya mwisho wa mwaka ni majira ambayo yanaendana na kile tunachokifanya? Mara nyingi tunapomaliza mwaka, mategemeo ya Mungu ni kwamba tuwe na mioyo ya shukrani. Tumshukuru Mungu kwa ulinzi wake tangu tulivyoanza naye kuanzia Januari, akapita na sisi mpaka tumefika Disemba. Je, Disemba hii tunaimalizaje? Watoto wa Mungu, watu wengi tumekuwa tunapoanza mwaka, tunaanza mwaka kwa sadaka, tunaanza mwaka kwa maombi, tunaanza mwaka kwa kutafuta uso wa Mungu. Lakini katikati ule mwaka unapokuwa tayari umeshakolea, hapa katikati mambo mengi yanatokea. Yumkini kuna wakati mwingine tunamsahau Mungu. Yumkini kuna wakati mwingine tunasahau hata zile ahadi ambazo tumeziweka kwa Mungu. Tunafika mwisho wa mwaka. Je, tukikaa chini watoto wa Mungu na kujianalyze sisi wenyewe, je, tumetembea sawa sawa? Je, mavazi ambayo tulivalishwa mwanzo wa mwaka, yumkini tulivalishwa mavazi yaliyo meupe. Je, mpaka sasa mavazi yetu bado ni meupe? Je, mpaka sasa mavazi yetu hayajachafuliwa na uchafu? Je, mpaka sasa mavazi yetu hayajachanika? Tuna mavazi gani tunapoingia 2025? Lakini pia Roho Mtakatifu alikuwa ananitafakarisha ndani kwamba Joyce, tunapoingia katika majira mapya tunaongelea habari ya mavazi kwa sababu tunaingia mwaka 2025. Lakini je, mavazi haya tunayoyazungumzia watoto wa Mungu, Mungu yumkini anaweza akawa amekupa ahadi nyingi sana katikati ya mwaka huu. Yumkini Mungu amekwambia kuna viwango anakupeleka. Yumkini Mungu anakuambia kuna viti ambavyo ameviweka mbele yako, kuna kiti cha heshima anataka kukuketisha. Lakini tuelewe kwamba katika mahali unapoendea, zile ahadi ambazo umeahidiwa, kiti cha heshima unachopelekwa, lazima kuna aina ya mavazi ambayo utabadilishiwa. Yale mavazi ambayo Mungu anataka atupe ili tuweze kukaa katika kiti cha heshima alichotupa. Yale mavazi ambayo Mungu anataka tuyavae ili kuendea ule utukufu ambao Mungu ametuwekea mbele yetu. Je, ni mavazi ambayo tumeyavaa? Je, are we ready to wear hayo mavazi? Mungu anachosema ni kwamba pamoja na kwamba tumeambiwa tutavalishwa mavazi ya heshima, pamoja na kwamba tunaendea mwaka wa kuvaa mavazi mapya, lakini katika mavazi hayo watoto wa Mungu ambayo tunayavaa, lazima tuelewe kwamba it is a process. Ili uweze kuvaa lile vazi, utapita katika utakaso, utapita katika kutengenezwa, utapita katika kusafishwa, utapita mahali ambapo yumkini patakuwa sio parahisi. Yumkini kuna wakati mwingine unaweza ukajiona umevaa vazi lililo chafu. Yumkini kuna wakati mwingine ukaona mbona nimevaa vazi la giza, vazi jeusi, Mungu unasema na nini na mimi nini hapa? Lakini Mungu anachotuambia ni kwamba tunapoendea mavazi yale ambayo tumeahidiwa, hata katika kitabu cha Ufunuo kwamba Mungu anasema yeye atakayeshinda nitampa kuvaa vazi jipya, yeye atakayeshinda atavaa vazi la heshima. Je, hapa mahali pa kushinda tunatembeaje? Maana mtoto wa Mungu, mahali pa kushinda lazima tuelewe kwamba hatutashinda kirahisi, hatutapita mahali palipo parahisi. Kuna mambo yatapita kwetu yatakuwa ni magumu, na yumkini tumepita katika mazingira magumu. Yumkini umeletewa ugumu kwa hali ya kifamilia, yumkini umeletewa ugumu katika ndoa yako, umeletewa ugumu wa kiafya, umeletewa ugumu wa kiuchumi, umeletewa ugumu katika biashara unayoifanya na kazi unayoifanya. Lakini katika ugumu huu ulioletewa, yumkini Mungu alikuwa anataka kuona, je, nitakapokupitisha katika magumu utasimama vipi na mimi? Tunasimamaje na Mungu, watoto wa Mungu, tunapoingia majira mapya?
Majira ya 2025 ni majira ambayo Mungu anatamani tuingie kivingine, tuangalie mavazi tunayoyavaa, maana katika malango haya na uharibifu pia upo. Lazima tuelewe kama namna ambavyo shetani alikuwa akisubiri kumshtaki Ayubu, alikuwa akisubiri kumshtaki Yoshua kuhani mkuu, amesimama upande wa pili anashtaki. Lazima tuelewe kwamba malango tunayoingia pia shetani amesimama anasubiri ni mpenyo gani anaoupata ili kuweza kutushtaki na kuharibu namna ambavyo Mungu anataka tuingie 2025. Lakini namna ambavyo watoto wa Mungu tutaingia 2025, it has everything to do na sisi wenyewe tunataka nini, na mahusiano yetu na Mungu yamekaaje, na mioyo yetu ndani inapokea nini, na tunaangaliaje mazingira yanayotuzunguka. Je, tunashika zile sheria za Bwana alizoziweka mbele yetu? Je, kama Mungu alituachilia maagizo kuanzia tulipokuwa tunaanza mwaka mpaka sasa tunaendea mwisho wa mwaka, tunashika vipi maagizo ambayo Mungu ameyaweka ndani yetu? Watoto wa Mungu, majira tulionayo mbele yetu sio majira ya kukaa sana kwenye starehe. Ni majira ambayo Mungu anatamani tukae tujitafakari. Ni majira ambayo Mungu anatamani tukae katika toba. Ni majira ambayo Mungu anatamani tuutafute uso wake. Kuna mambo mengi yanatokea, watoto wa Mungu. Majanga mengi tunayaona yanatokea. Lakini katika majanga haya yanayotokea, Mungu anasema nini na sisi? Mungu anaongea na sisi sana kutokana na mambo yanayoendelea. Mungu anaongea na sisi sana ni jinsi gani ambavyo tunatakiwa kuvuka. Yumkini kuna wakati unaweza ukawa unaona, mbona najiona kama kuna mahali natakiwa nivuke daraja. Yumkini Mungu anakuletea maono haya waziwazi, anakuletea maono haya kupitia wahubiri wake, watumishi wake wanaotoa neno. Yumkini anakuletea maono haya kupitia ndoto. Yumkini kuna wakati unajiona kuna mahali unatakiwa kuvuka, lakini unavuka vipi? Wengine yumkini wanajiona katika kuvuka, wako katika mazingira ya kuanguka, lakini leo Mungu amenituma nije kukwambia, yumkini unaona kuna giza limetanda, yumkini unaona mazingira ya kuvuka kwako, badala ya kuona daraja ambalo limejengwa kwa simenti na hard concrete, unaona daraja ambalo limejengwa kwa mbao ambazo ni nyepesi, yumkini ukikanyaga tu hivi zile mbao zikaachia. Lakini Mungu anachotaka, trust him. Yumkini umeachiwa upite katika daraja hilo ambalo linaweza kuanguka, ukadhani nikaweka mguu wangu nikaanguka, lakini Mungu anachotuambia siku ya leo ni kwamba atatushikilia, hatakubali tuanguke. Yumkini kuna wakati na majira ambayo tutadhani tunaanguka, lakini bado atahakikisha hatuumii, kwa sababu neno la Mungu linasema katika kitabu cha Zaburi 91 kwamba atawatuma malaika wake walinde ili tusiumie miguu yetu, tusijikwae miguu yetu katika mawe. Tunaingiaje mwaka 2025? Ni mavazi gani tumevaa? Ni namna gani tunamtafuta Mungu? Ni namna gani tunaisikia sauti ya Mungu ndani yetu? Lakini je, tunamuona Mungu katika namna na viwango ambavyo yeye anataka tumuone? Yumkini Bwana amekuwa akisema na sisi sana, lakini kwa sababu ya kutokuwa na masikio ya kusikia, kwa sababu ya upofu wa macho yetu, hatuoni sawasawa. Tunaingiaje 2025? Ni mavazi ya aina gani, watumishi wa Mungu, ambayo tumevaa? Mungu hawezi kutusikiliza tukiwa na mavazi machafu, na ndio maana Yoshua aliambiwa lazima avue mavazi machafu alionayo. Ndio maana Bartimayo alivua lile vazi lake kumfuata Yesu. Ndio maana yule prodigal son alivuliwa yale mavazi alionayo na kuvalishwa vazi jipya, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye hachangamani na uchafu. Toba, watoto wa Mungu, inatuhusu tunapoendea majira ya mwisho wa mwaka. Toba inatuhusu kutubu mahali ambapo tulishindwa kutembea sawasawa. Toba, mtoto wa Mungu, inatuhusu mahali ambapo tulifungua malango ambayo yalikuwa ni kinyume na kusudi la Mungu. Toba, mtoto wa Mungu. Mungu anatamani tukae katika toba ili aweze kutusemesha zaidi ni namna gani tunaweza kuingia haya malango kwa heshima, ni namna gani tunaweza kuingia malango haya kwa utukufu wa Mungu. Nikafanya nikakumbuka ule wimbo unaimba, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, hosana nitaingia kwa shangwe. Sasa je, tunaingiaje katika hayo malango? Tunaingia kwa shangwe ambayo Mungu anataka tuingie nayo. Na lazima watoto wa Mungu tuelewe kwamba katika haya malango tunayoyaendea, ili Mungu kuona kwamba vile viti alivyotuwekea, zile heshima alizotuandalia, yale mavazi mengi aliyoweka mbele yetu, lazima tujue kwamba atatupitisha katika test, tutapita katika interviews. Lakini katika hizi test na interview tunazopita, Mungu anataka kuona kwamba je, tumeiva sawasawa. Atakapotuambia kwamba nawavua hili vazi, niwavalishe mavazi ya heshima niliyowaandalia, niwavalishe mavazi ya kuwapandisha viwango vingine, je, tunastahili kuvalishwa hayo mavazi? Anapotupima katika kipimio chake, tunastahili watoto wa Mungu? Mungu ametaka leo hii atukumbushe tena katika majira haya, tukumbuke watoto wa Mungu kwamba wafanyakazi ni wengi katika shamba, lakini wateule ni wachache. Wateule ni wachache. Je, wewe u katika wateule waliochaguliwa? Je, wewe u katika watu ambao Mungu anataka kuwavua mavazi yao ili wavalishwe mavazi ya heshima, waingie 2025 katika utukufu wa Mungu? Tunahitaji kumwangalia Mungu, watoto wa Mungu, kwa macho ya tofauti. Lakini pia tuelewe, tunapoingia katika malango haya mapya, tunahitaji kujazwa nguvu. Mungu anatamani tunywe maji ya uzima. Yule mwanamke Msamaria alipoenda kisimani kuteka maji, alikutana na Yesu. Yesu akamwambia, laiti ungejua huyu anayekuomba maji, wewe ndio ungemuomba maji, kwa sababu yeye anatoa maji ya uzima. Ndani ya mioyo yetu tuna kitu gani? Yumkini wengi wetu nje tunaonekana tumevaa mavazi meupe, yumkini tumevaa mavazi ya heshima kama hili vazi nililolivaa hapa nilipo, lakini ndani ya mioyo tumebeba nini? Ndani ya mioyo ni giza la aina gani lililotanda? Ndani ya mioyo yetu Mungu anatuonaje? Kwa sababu mwisho wa siku Mungu anachoangalia sio nje, Mungu anaangalia ndani ya moyo. Watu wengi yumkini nje we are covered with white finishing. Nyumba zetu tumezijenga ni nyeupe, lakini Mungu akiangalia ndani, taa imezima. Mungu akiangalia ndani, kuna giza lililo nene. Hilo giza tunaliondoaje, watoto wa Mungu? Hatuwezi kuliondoa hilo giza kama hatutautafuta uso wa Mungu. Hatuwezi kuliondoa hilo giza kabla hatujamuita Yesu aingie ndani ya maisha yetu na kufanyika yeye ni Bwana na Mwokozi. Anatuambia, niko mlangoni nabisha, yoyote atakayenifungulia malango nitaingia kwake na kufanya makazi. Tutavalishwa vazi jipya. Tunaingiaje katika hayo mazingira? Mungu amenituma kwenu, watoto wa Mungu. Mungu amenituma kwenu. Tuangalie mavazi tuliyoyavaa. Tuangalie Mungu anataka nini kwetu. Tuangalie ni mahali gani ambapo Mungu anataka kutupeleka. Aliniambia kitu kimoja, Joyce, people are focusing on the things that are not important to me. We are forgetting kwamba everything is vanity. We are focusing on the things of the flesh. Tunaacha kufocus na vitu vya rohoni. Mungu atupe neema ya kufocus na vitu vya rohoni. Mungu atupe neema ya kuvuka kwa heshima 2025. Mungu atupe neema ya kuendelea kusema na sisi ili tujue ni kitu gani anakihitaji. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu yako ya thamani, Mungu ninakushukuru kwa ajili ya neema hii ambayo umeiachilia siku hii ya leo. Asante kwa neno hili Bwana ambalo umetaka watoto wako mahali na mahali walipo lipate kuwafikia. Yehova, tunaomba Roho Mtakatifu ambaye anatupa uelewa na ufahamu wa kuweza kulitafakari neno, akatupe neema ya kuliingiza neno hili ndani ya mioyo yetu, ili liende likafanyike kuwa chakula, ili liende likazae matunda, ili liende likatengeneze mahali palipoharibika.
Lakini pia Mungu, tunasimama na damu ya Yesu Kristo ambayo bila hiyo Kristo hatuwezi kutakasika. Bila hiyo hatuwezi kusafishwa. Bila hiyo hatuwezi kusonga mbele. Tunahitaji Mungu uweze kutusikia. Tunahitaji Bwana uweze kutuangalia kwa macho ya tofauti. Tunahitaji Bwana tunapopitishwa katika vipimio vya kuingia majira mapya na zile ahadi ambazo umetuahidi, basi tuwe katika mavazi ambayo yatatupa kibali cha kuweza kuingia katika majira mapya sawasawa na ahadi zako. Tunajua kwamba Bwana, maisha yetu yanaashiria utukufu wako. Tunaomba msaada wa kimbingu uweze kutuongoza ili Bwana tuweze kusimama katika kusudi ulilotuitia. Baba, unasema kila mmoja umempa vazi la heshima. Kila mmoja Bwana, katika wale watu wako ambao umewapa alama, Mungu umewapa mavazi ya heshima, umewapaka mafuta, umewachagua for a reason, hujawachagua kwa bahati mbaya. Basi Mungu, tunaomba neno hili likazae, neno hili Bwana likaachilie neema ndani yao ili wakapate kuona kwa macho ya rohoni, yale macho ambayo yamefungwa Bwana, kama jinsi ambavyo Bartimayo alivua vazi lake ili aende kwa Yesu akampe kuona tena. Baba, ukawavue mavazi ya uharibifu ili wapate kuona tena. Masikio yasiyosikia Bwana, ukawafungue masikio yao, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unatupa kuona na wewe ni Mungu unayetupa kusikia. Tunalitukuza jina lako kwa maana tunajua Bwana utaendelea kutembea nasi hatua kwa hatua, sasa na hata milele. Tupe kumaliza mwaka huu vizuri, tupe kuingia majira mapya kwa heshima na kwa utukufu. Tupe Mungu roho ya ibada ndani yetu, ili Bwana tukae katika unyenyekevu, tukutafute kwa bidii, tuwe na mahusiano mema na wewe, ili tuweze kusimama katika kusudi ulilotuitia. Asante Mungu Baba, asante Mungu Mwana, asante Mungu Roho Mtakatifu. Ni katika jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote tunaomba katika Utatu Mtakatifu. Amen. Asante wana wa Mungu kwa kuwa pamoja nasi. Asante kwa kutusikiliza. Asante kwa maana ninaamini neno hili limekuja kwa wakati na Mungu ana makusudi kwa ajili ya maisha yako. Wewe ambaye umepata neema ya kulisikia neno hili, Mungu ana makusudi na maisha yako. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Okoka leo kwa sababu Mungu anakupenda. Mbarikiwe wana wa Mungu. Mpaka Mungu atakapotaka tukutane tena, muwe na wakati mwema. Amen.